Ila dhalika. Lakini almuhim kwamba kuna maulama ambao yani wanaitwa kutokana na zile kazi zao, au na kuna baadhi ya ahlul ilmi wanaweza kuitwa kutokana na zile majlisi ambazo alikuwa anakaa. Yani utakuta mathalan mtu mathalan alikuwa anakaa na fundi viatu akaitwa al-Hadha, labda alikuwa anakaa na fundi viatu, au yeye alikuwa ni fundi viatu, ima anashona au anavitengeneza au ma ila dhalika, allati la'allahu kana yashtaghilu biha au yabi'uha, au alikuwa anaziuza. Kwa hiyo wale wazee wenzangu ambao wanauza dawa sio nini, sio aibu, isipokuwa tu kinacho nini ukweli. Yani wale ambao wanauza dawa zile ambazo mara nyingi tunaziita dawa za kisunna, sio aibu kuuza zile dawa, isipokuwa tu kuziita za kisunna hiyo ni kosa, kwa sababu dawa za kisunna ni zile ambazo zimethibiti katika sunna kama ni dawa za kisunna. Dawa za kisunna ni zile ambazo zimethibiti katika sunna. Kwa mfano kama habatu sauda, hii ni dawa ya kisunna. Lakini kwa mfano unauza mwarobaini, mwarobaini sio dawa ya kisunna, kwa sababu hakuna hadithi ambayo imesema kwamba mwarobaini. Tumefahamiana hapo? Lakini haina maana kwamba ukijua kwamba mwarobaini unatibu maradhi fulani kwamba usiuze, hapana. Isipokuwa ni dawa ambayo imejaribiwa ikaonekana kwamba inatibu maradhi fulani, inafaa kuiuza. Lakini kusema kama ni ya kisunna, la, hiyo haifai. Au ukagundua kama mzizi wa papai unatibu kitu fulani, sasa usiseme kama mzizi wa papai kwamba ni sunna, ni mpaka labda upate hadithi ambayo itakwambia kwamba ule mzizi unatibu. Kwa dawa za kisunna ni zile ambazo thabatat biha sunna ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo kazi inafaa kuifanya, lakini kinachotakiwa katika dawa hizi kwamba mtu awe mwaminifu na amwambie mgonjwa kwamba hii dawa biidhnillah inatibu, ni sababu. Ni sababu. Yani kwa maana wewe unaitoa dawa na yule ambaye unampa dawa nyote muitakidi kwamba hii ni sababu. Yani dawa hii inaweza ikawa inatibu malaria au inatibu TB au yani inatibu udhaifu wa mwili, mwili hauna nguvu, unahitajia nguvu fulani, sawa. Lakini huyu akaitumia ikakubali na mwingine akaitumia isifanyeje? Isikubali. Yote haya ni kudra za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe anaitoa dawa uitakidi kwamba ni sababu, na yule anaitumia dawa aitakidi kwamba ni sababu. Kwa hiyo inawezekana ukatumia sababu ambayo inatibu kitu fulani au inaondoa kitu fulani, lakini isikitibu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna qadar, kuna qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya masala ameelezea Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba inawezekana sababu ikapatikana lakini isitekeleze kile ambacho kinahitajika, ambacho kinatakiwa kutekelezeka. Kwa nini? Kwa sababu kuna kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba umetumia dawa na isitibike. Na hilo swala linakuwa linawatatiza sana dada zetu. Dada anapata mashetani au wanamroga, anarogwa au hata kadha. Nimetumia dada kwa sababu mara nyingi wanawake ndo wanakuwa ni wahanga katika masala kama haya. Sisi wanaume tunavumilia, lakini wanawake wanakuwa anataka lazima apone, arudi kama alivyokuwa. Kwa hiyo sasa anaenda kwa ustadhi, anasomewa ruqya inagonga mwamba, anaenda kwingine anasomewa ruqya inagonga, anatafuta dawa, anapata bwana, hii dawa inatibu jini mahaba, dawa hii inaondoa jini makata, dawa hii inafanya kadha na kadha, jini la aina yoyote lazima liondoke. Anatumia dawa hiyo inashindikana, anajikuta shaenda kanisani kuombewa, anaona hapo anaingia kwenye shirki, au anaenda kwa mganga wa kishirikina, au anaenda katika mambo ambayo hayafai kwa wanajimu na kadha na kadha, ili uende, huenda labda pete, akipata pete fulani itaweza kusafisha nyota yake au wama ila dhalik. Anafuata ile anushra ambayo haifai, ile anushra aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoulizwa siku moja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila tinushra ilitajwa nushra, tiba ya kishirikina kwake yeye. Ile alfu na lam ilikuja katika hadithi Ni ile tiba iliyokuwa inajulikana zama za jahilia ya kutumia mashetani, kutumia matarasimu na kadha na kadha. Mtume akasema hiya min amali shaytan, akasema hii ni katika matendo ya nani? Ya shaitani. Kwa sababu ilikuwa ni ile tiba walikuwa wanaifahamu kwamba ni tiba ya kutumia majini. Akasema hii ni katika matendo ya shaitani. Sasa utamkuta mtu ashazungukia huko, lakini ile anushra almubaha kama aliwezea ahlul ilmi, na akataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa tafsiru dhalika unzur fi Fath al-Majid, kama nilivyosoma katika Fath al-Majid baadhi ya ikhwa kwamba inawezekana ukatumia zile nani dua, azkar, ukatumia Qur'ani, ukatumia al-adwiya al-mubaha ambazo zinajulikana kwa tajriba. Kuna mizizi fulani ambayo unajua kwamba huu mzizi ukiutumia unapona, ukaitumia hiyo, la basa alayhi. Lakini sasa utakuta mtu sasa amejaribisha, haponi, haponi kabisa, anaamua kwenda kwenye shirki au anaamua kwenda kwa wale manabii wa uongo ili wamwombee, anaingia kwenye kufuru, anaingia kwenye ukafiri. Unaona hapo sasa, masala kama haya yanahitaji uaminifu na kumwambia mgonjwa kwamba hata usipopona ni Allah subhanahu wa ta'ala hajataka, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi nishawachanganyia dawa watu na watu wamepona, na wewe insha Allah utapona. Kama hujapona fanya subira. Kama yule mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi na mas nimerogwa, ya Rasulullah, naomba uniombee dua nipone. Mtume akamwambia kwamba imani kuombee dua upone au ufanye subira. Mwanamke akachagua nini? Akachagua kufanya subira. Mtume akamwambia fanya subira utaingia peponi. Akachagua akasema, ya Rasulullah, nafanya subira. Isipokuwa akaomba kwamba ya Rasulullah, yale mashetani yale yakinipata nikaanguka navua nguo, sasa niombee nisivuke nguo. Mtume akamwombea asivuke nguo. Kwa hiyo inawezekana usipone, lakini biidhnillah una ujira mkubwa na ujira wa subira kwamba utapata pepo biidhnillah alkarim. Kwa hiyo ikiwa hali kama hiyo kwamba mtu akawa mkweli, basi inakuwa ni kheri. Lakini pia kuna baadhi ya ikhwa ambao ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tunawajua wanafanya kazi hizi za dawa, wanatakiwa muogope Allah katika hii biashara ya online. Hii biashara ya online hii ya kwenye simu, kwamba mtu anakuwa anajitangaza kwenye Telegram, kwenye Instagram, kwenye Facebook na kwenye mitandao mbalimbali ya WhatsApp. Wanatangaza zile dawa kweli zinatibu na zinawatibia baadhi ya watu, lakini baadhi ya ikhwa tunawajua na watu wanajua kwamba tunawajua, wanajua kwamba tunawafahamu. Watu wengi wanashtaki, mtu anakutumia anasema, shekhe, nasikia kwamba wewe unalingania katika dawa salafia au unalingania katika sunna. Ndio, kuna kijana wako fulani anaitwa fulani bunu fulani anauza madawa, unamfahamu? Ndio, namfahamu huyo kijana, nimemtumia pesa nitumie dawa, hajatuma. Sasa inabidi mtu awe mwaminifu. Kwa hiyo inahitaji uaminifu. Uaminifu wa kwanza kwenye kuzichanganya zile dawa, useme ukweli kwamba hii dawa inatibu maradhi kadhaa, usiwe mwongo. Ahyana utakuta ile matatizo yanayopatikana hospitali kule ambayo hayatibiki kabisa, ukija mtaani unakuta dawa, unakuta kuna dawa inatibu kansa. Kweli kweli shekhe, hii dawa umeijaribu, ushamtibia mtu ambaye anaumwa kansa akawa amepona kweli? Ushaijaribu? Hajamjaribu. Sasa mtu ukishaiona na wewe una mgonjwa ambaye ana kansa, utakuta unainunua ile dawa unaipeleka, kumbe amekudanganya, si kweli. Unakuta chupa shilingi 5,000, kwenda hospitali utaambiwa kwamba shilingi kadhaa, 50,000 au laki. Kwa nini usinunue chupa shilingi 5,000? Kumbe si kweli, hajaijaribu. Sasa mtu awe mkweli kweli ile dawa au ashaijaribu kwamba inatibia maradhi haya. Huo ni uaminifu wa kwanza. Awe na uhakika kwamba ni dawa ya malaria kweli, ni ya malaria au ni ya TB au ni ya UTI au wa maira dhalik. Lakini uaminifu wa pili kwa wale ambao ni wa online, ukitumiwa hela mtu mtumie dawa yake kiuaminifu kabisa, kiuaminifu kabisa, umtumie dawa yake mtu aipate. Kwa hiyo sio aibu kwa kuuza hizi dawa. Naona ni biashara kama biashara nyingine, maadamu wewe sio muongo katika hizo dawa. Kwa hiyo anasema Sheikh Saleh Al-Fauzan, la'allahu kan yashtaghilu biha, huenda alikuwa anashughulika na hilo.
Au yabiuha, au anauza, fanusiba ilaiha, akawa anasibishwa na hilo. Wa huwa min kibari alhanabila, na yeye ni katika kibaru alhanabila. Akhadha amman akhadha an al-Imam Ahmad, amechukua kwa wale ambao wamechukua ilmu kutoka Imam Ahmad, mithlu al-Marwazi, mfano al-Marwazi wa ghairihi, na wengineo. Watabahara fil ilmi, na akawa amebobea katika elimu.